Ukiangalia kifungo ambacho pengine unacho wewe na mwingine anacho na mwingine anacho na mwingine anacho, yaani unakuta familia yenu kama yote imelaaniwa hivi, yaani hakuna mwenye unafuu. Yaani ukiangalia huku kuna haya, yaani unakuta hata nyumbani pale, yaani umezungukwa mpaka pengine mzazi unakuwa unatembea tunaongea peke yako, mimi nililogwa na nani jamani? Kwa sababu ukimwangalia huyu naye hivi, huyu anayezaliwa naye kamkono kameenda upande, huyu naye zezeta, huyu na familia za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wanahisi kwamba unafanyaje, una uwarogi. Ni kwa sababu kunakuwa na matatizo yamerundikana, lakini Yesu akitawala hapo, Yesu akikaribishwa hapo, mtu wa Mungu akawa anafika hapo kuwaombea, mtu wa Mungu anamwaga maji pale. Kumbuka pale nyumbani tuna kisima cha maji ya urejesho. Ukinywa maji hayo au yakimwagwa nyumbani kwako, we mwenyewe utaona vile ambavyo inatendeka. Sasa mtu wa Mungu anakuja na maji ya urejesho nyumbani kwako, anakuja ameomba, anaomba, anaomba, anaomba. Wewe uko kanisani, umekuja, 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 sio kama ulivyokuja sasa hivi, huna hata kakipande ka sabuni. Ibada imeharibika. Yeah. Mchungaji, wajibu wako. Nataka niseme haya ili niombee watu hata wawili au watatu, lakini naona kama hauna sababu za kuombewa. Ni kweli nitainua mikono zijara. Anasema hivi, akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnashaka mioyoni mwenu? Usiwe na shaka, utapona. Usiwe na shaka, kesi yako itaisha. Mimi nimekuambia nime